Ni mwendelezo wa taarifa za Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ambaye yupo ziarani mkoani Kigoma, ambapo Julai 18 mwaka 2021 alitembelea wilaya ya Kakonko ili kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo. Akiwa katika kijiji cha Kasanda, Makamu wa Rais Dr. Mpango alipokea changamoto ya vijana wa eneo hilo kushindwa kupata ajira katika mradi wa ujenzi wa barabara licha ya kwamba mradi huo unatekelezwa katika maeneo yao. Makamu wa Rais Mpango amesema kwamba serikali ilikwisha kutoa mwongozo kwa wakandarasi kuzingatia ajira kwa wazawa na kumwagiza naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya kulifuatilia swala hilo na kupata ufumbuzi. Hii ni ripoti iliyoandaliwa na Ali Dreams TZA, naitwa Mika Ndaba.
Maelekezo ya serikali ni kwamba kwa kazi zote vibarua hivi kwa kiwango kinachowezekana watumie wananchi wa ndani, vijana wetu najua wapo. Nimekwisha muagiza waziri wa ujenzi, na bahati nzuri tuko na naibu waziri wa ujenzi hapa. Kwa hiyo ataitisha tena kikao na hawa makandarasi ili kusisitiza jambo hili, waajiri vijana wetu. Isipokuwa kuna jambo moja tu nataka kuwaomba. Hayo mambo mengine nimeyaona sehemu nyingine. Sehemu ambazo wameajiri baadhi ya vijana wetu sio waaminifu, wanaiba mpaka saruji ya kujengea madaraja na kadhalika. Hili linaturudisha nyuma sisi wenyewe. Kwa hiyo wakati tunafanya jitihada vijana wetu waajiriwe kwenye kazi hizi wanufaike, basi na wao tuwaombe uaminifu katika shughuli hizo.